Wote hapa mkimaliza siku yenu mtupishe, tuna zoezi linaendelea.
Mombo oye! Mombo oye! Tanga oye!
Ni kuhusu umuhimu wa kuendeleza mshikamano, kuendeleza umoja na mtangamano katika taifa letu. Nyinyi mnajua vizuri sana kwamba amani na utulivu tulionayo sasa havijaokotwa baharini. Vimefanyiwa kazi na wazazi wenu, wazazi wetu, waasisi wa taifa hili ndio wamehangaika kufanya nchi yetu iwe na amani ilivyo sasa. Wajibu wetu ni kuilinda amani hiyo ambayo tunayo. Hatuna jukumu lingine zaidi ya hilo. Lakini nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa watumishi wote wa serikali na raia wote ambao wanapata majukumu ya kutekeleza miradi ya serikali kufanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa. Ni dhambi kubwa kupokea fedha ya umma kwa ajili ya maendeleo na kuitumia vibaya. Unapewa fedha ya umma uweze kujenga madarasa, unaenda kujenga kiwango cha chini cha ubora ili upate fedha za kuiba. Au unachukua rushwa kwa mkandarasi na mkandarasi anatumia pengo alilolipata kwa rushwa uliyopokea kupunguza ubora wa mradi. Ni dhambi kubwa sana kwa taifa letu. Kwa hiyo nawaomba watumishi wa umma na raia wengine wa kawaida ambao wanapata nafasi ya kutekeleza majukumu hayo ya ujenzi wa miradi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hiyo kwa uadilifu. Lazima Watanzania wote tujue kwamba hatuna taifa lingine. Nchi yetu ni Tanzania. Nchi yetu ni lazima tuipende nchi yetu, lazima tuitumikie nchi yetu, lazima dunia nzima ijue Watanzania wanaipenda nchi yao, wanaitumikia, lakini pia wako tayari kuipigania wakati wowote. Na jambo lingine ambalo nimedhani nilisisitize sana ni kwa vyama vya siasa. Nimelisema, nitalirudia na nitalirudia tena. Vyama vyote vya siasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi lazima vihakikishe vinatoa kauli ambazo zinaunganisha Watanzania. Vyama vya siasa vitoe kauli ambazo zinaunganisha Watanzania. Viongozi wa vyama vya siasa wafanye kila njia kwa maneno yao na vitendo vyao kufanya mambo ambayo yanafanya Watanzania wawe wamoja zaidi, kufanya Watanzania wapendane zaidi, kufanya Watanzania watumie akili zao kufikiri kuhusu maendeleo yao na taifa lao zaidi, badala ya kutafakari kuhusu magomvi, uchochezi na kuasi nchi yao. Tunaposikia kauli ambazo zinachochea mifarakano, kauli ambazo zinaandaa Watanzania kwa vita, kauli ambazo zinaleta hofu katika jamii, kwa kweli inasikitisha sana, na tunaomba kwa kila inavyowezekana Watanzania wahakikishe wanaonyesha mapenzi kwa nchi yao kwa vitendo.
Naridhishwa kwa kasi kubwa anaifanya maendeleo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Wanatanga wote kwa ujumla wao bila kujali itikadi ya vyama vyao vya siasa, wanasema kwa kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais na anaendelea kuifanya Mheshimiwa Rais ya kutuletea maendeleo Wanatanga kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, mitaa yote 263, vijiji vyote 779 na vitongoji vyote 4572 vitakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo wilaya hii ya Korogwe Vijijini.
Barabara ya kutoka Korogwe kwenda Dindira kwenda Bumbuli kwenda mpaka Soni. Baada ya bajeti juzi wametuahidi wanakwenda kuanza ujenzi kwa kutangaza kazi ya kumtafuta mkandarasi. Nikiombe chama mtusaidie tusukume ajenda hii ili ikamilike, wananchi wa Korogwe Vijijini na wananchi wa Bumbuli waendelee kuwa na heshima, waendelee kuwa na mapenzi na Chama cha Mapinduzi. Pamoja na kazi hii nzuri iliyofanyika, tunazo changamoto chache, tunakuomba utusaidie kuzibeba ili chama kitusaidie kuzisukuma pamoja na mambo yaweze kwenda vizuri. Wiki mbili zilizopita nilikosa nidhamu kidogo pale bungeni. Nilitangaza kutokuunga mkono bajeti ya Wizara ya Ujenzi mpaka watupe suluhisho kuhusu barabara ya kutoka Korogwe kwenda Dindira kwenda Bumbuli kwenda mpaka Soni. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Barabara hii ahadi yake ni ya muda mrefu, imetamkwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Serikali imetusikia. Baada ya bajeti juzi wametuahidi wanakwenda kuanza ujenzi kwa kutangaza kazi ya kumtafuta mkandarasi. Nikiombe chama mtusaidie tusukume ajenda hii ili ikamilike, wananchi wa Korogwe vijijini na wananchi wa Bumbuli waendelee kuwa na heshima, waendelee kuwa na mapenzi na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunao huduma ya umeme wa REA. Serikali imetoa fedha, mkandarasi tunaye na kazi kubwa imefanyika. Tulikuwa na bahati mbaya, mkandarasi wa Korogwe spidi yake imekuwa inaenda kwa kusuasua. Nikuombe chama kitusaidie kumsukuma amalize, na kwa sababu ile kilomita 1 haitoshi, ile kilomita 2 iliyobakia iletwe ianze kufanya kazi, tuongeze nyumba za kuunganisha umeme kwenye wilaya yetu ya Korogwe. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jambo jingine ambalo ni changamoto kwa wananchi wa Korogwe, hasa ili kwa wananchi wa hapa Mombo. Ndugu Katibu Mkuu, wananchi wa mji wa Mombo kwa miaka zaidi ya 15 wamesubiri ahadi ya kupata halmashauri ya mji wa Mombo. Ni ahadi, ilikuwa ahadi ya Chama cha Mapinduzi, na tukaanzisha mamlaka ya mji mdogo tukitarajia tunakwenda kwenye kupata halmashauri ya mji. Hili nalo tunaomba chama kitusaidie tuweze kulishika, tulisukume ili mambo yaweze kwenda vizuri.